Nikukaribishe rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo nataka tuingie kwenye maombi maalum ya kuvunja roho ya ukoo au roho za ukoo na laana zozote zinazotesa maisha yako kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye maisha yako, familia yako. Inawezekana umepitia magumu, changamoto, vikwazo. Sasa leo Yesu Kristo anataka aingie kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anataka akusaidie ili uweze kushinda. Na kabla ya yote, nataka tuangalie maandiko haya kabla ya maombi. Andiko la kwanza nataka unote kabisa, angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 24 na 25 na 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24, 25 na 26. Hapa tunaenda kuangalia jinsi Gideon alivyoweza kubomoa madhabahu ya baba yake, lakini pia na kujenga madhabahu ya Mungu. Maandiko yanasema, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom, Mungu ni amani yangu. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika kuvunja na kujitenga na roho za ukoo, kuna kubomoa madhabahu ya giza, kubomoa madhabahu ya familia na kujenga madhabahu ya Mungu. Na katika kujenga hayo madhabahu inategemea Mungu amekuongoza vipi. Tunaona huyu anaongozwa kwa kutoa sadaka, lakini pia tunaona kitu kingine kwa Yeremia 1:10, Mungu anamwambia nimekuweka juu ya falme, nimekuweka juu ya mataifa, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili upate kujenga na kupanda. Kumbuka madhabahu hizi za ukoo na za familia na laana za familia, asilimia kubwa zinakuwa ni laana ambazo zimeenda kwa damu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo na nguvu ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu, ina maana leo itakusaidia kukutoa hapo ulipo. Kumbuka hao walichinja mbuzi, walichinja ng'ombe, walitoa kafara za wanadamu, lakini leo ipo dhabihu kubwa na namba moja ambayo hailingani na dhabihu hata ya Habili, dhabihu ya damu ya Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani damu ya Yesu Kristo na nguvu yake ndani yake, ina maana uhai ulioko katika damu hiyo ambayo ni Roho Mtakatifu, anaenda kusambaratisha madhabahu leo iliyokamata maisha yako na inayofunga maisha yako. Lakini pia tuangalie hili neno pia kutoka Yohana 10:10. Maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu Kristo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukiangalia neno lingine kutoka kitabu kile cha Petro wa kwanza 5:8, maandiko anasema shetani ni kama simba aungurumaye anayetafuta watu awameze. Kwa hiyo yule yule simba ambaye ni shetani yupo ndani ya ukoo wako, ndani ya familia yako, analeta laana kwako, kwa uzao wako, kwa familia yako, kwa uchumi wako, kwa maisha yako ya kiroho, kwa huduma yako. Leo anakuachia na ndo mwisho wake. Lakini nataka tuangalie pia neno kutoka wa Efeso 6:10 mpaka 18. Maandiko anasema vita yetu si juu ya damu na nyama, ila maana ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya, ila maana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mifumo yote ya ukoo inaenda kuharibiwa. Sasa ukisoma pia Wakorintho wa pili 10:33 mpaka 6, ila maana pia inatuambia kwamba ngome inavunjika kwa nguvu ya Mungu leo. Ngome ya mawazo ambayo ni laana imejengeka ndani yako, Lakini pia ngome ya matendo ya kukutenga na Bwana, kukutenga na imani, kukuletea giza na kuleta matambiko na uchawi, leo inavunjika. Lakini pia lazima leo ujue Mungu amekuweka juu ya falme na juu ya mataifa. Anza kuona umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote cha kukudhuru. Kitabu kile cha Luka 10:19. Lakini pia anza kujiona kwamba Mungu amekuchagua kabla ya kukuumba na amekutakasa na amekuweka kama nabii wa mataifa. Kwa lazima kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Soma kile kitabu kile cha Yeremia 1:5. Lakini pia Mungu atakurejeshea miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu, madumadu na palale. Ukisoma kile kitabu cha Joel sura ya 2 mstari wa 25 na 26. Kwa hiyo leo si siku ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Isaya 42:22 anakuambia, lakini watu hawa ni watu waliofungwa, wamewekwa mateka, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini Mungu anasema ni nani aliyeruhusu hichi kitu kitokee? Ni yeye Bwana aliruhusu. Kwa nini? Kwa sababu tulimtenda dhambi. Sasa tunapoenda kwenye maombi haya, nataka twende tuvunje haya madhabahu. Naenda kukuombea, na kuanzia leo hakuna tatizo lolote la giza litakalosimama mbele yako. Cha msingi nirudie, tunapoomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ina maana naomba toba kwa ajili yako na kwa ajili ya laana na kwa ajili ya mababu zako na kwa ajili ya mfumo mzima wa familia, halafu na kuombea na kutamka kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na unaanza kuona matokeo sasa hivi. Ninapoomba kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ataanza kuonesha ishara, miujiza na maajabu. Kuna vifungo hapo vitaanza kuvunjika, kuna roho chafu zitaanza kukuachia, mapepo yataanza kuripuka, giza litaanza kuvunjika na nuru ya Bwana Yesu Kristo itaanza kuachiliwa kwenye maisha yako. Tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu Kristo, leo nakuja mbele zako na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natubu dhambi zangu zote nilizozifanya, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Dhambi zote ambazo nilizitenda toka tumboni mwa mama yangu. Na wasamehe wote walionikosea, na wabariki wote wanaonilaani, na wapenda wote wanaonichukia, na waachilia wote niowashikilia. Nami Bwana Yesu Kristo, naomba unioshe, unisamehe na unitakase. Moto wa Roho Mtakatifu unioshe, unitakase. Uweza wako, damu yako ya thamani Bwana Yesu, naomba initakase. Naomba toba na rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya mababu na mababu upande wa mama na baba. Naomba rehema kwa dhambi, kwa maagano, kwa kafara na yote yaliyotendeka kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili na kuuza nafsi zetu. Leo naomba toba na rehema kwa ajili yao wote. Nami Mungu naomba unisamehe, unitakase, uweze kutuosha na kututakasa kwa damu yako, uweze kufungua ukoo wangu, uweze kufungua maisha yangu, uweze kufungua uzao wangu na hatima yangu kuanzia leo. Laana zote kwa damu yako Yesu Kristo uziondoe na zifutike kwa damu yako Yesu Kristo. Naomba Bwana uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, mimi na uzao wangu, mimi na familia yangu, mimi na mume wangu, mimi na mke wangu na ndugu zangu, utuondoe kwenye kitabu cha hukumu, na ukoo wangu utuondoe kwenye kitabu cha hukumu. Naomba utuandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Baba yangu wa mbinguni, asante Bwana wangu Yesu Kristo kwa msamaha na utakaso wako na damu yako. Asante Roho Mtakatifu rafiki yangu kwa msaada wa dhati na wa pekee na ambao umenipa kwa nguvu yako. Asante. Mshangilie Bwana kwa makofi, alafu fumba macho, alafu nyosha mkono wako wa kulia, alafu fungua moyo wako. Baba, ninakushukuru. Najua siku zote unanisikia, ila na sasa unanisikia. Ila nawaombea hawa watu wako ili wajue kwamba mimi ni mtumwa wako na wewe ndo umenituma kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuanzia sasa naona mbingu imefunguka juu yako, wewe unayenisikiliza popote pale uliposimama. Naona mbingu imefunguka juu yako sasa hivi.
Naona kutoka kwenye kiti cha enzi cha Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu kubwa na msaada wa Roho Mtakatifu, naona mbingu ameifungua, radi, ngurumo, umeme, sauti kutoka kwenye kiti chake cha enzi, uvumi kama upepo, uvumi kama upepo unashuka juu yako mahali popote pale ulipo. Uvumi kama upepo na ndimi za moto zinashuka juu yako. Naona unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Naona uweza wa ajabu unashuka, miujiza, ishara na maajabu zinatokea. Laana za ukoo zinavunjika, laana za kizazi zinavunjika, laana za ukoo unavunjika, mapepo ya ukoo yanavunjika, mizimu ya ukoo inaharibika, mamlaka za kipepo zinavunjika. Naona mkono wa Bwana uko juu yako sasa. Naona jeshi la malaika linapitwa, jeshi la malaika 12 linapita kwenye ukoo wako, linapita kwenye familia yako, linapita kwa watoto wako, linapita kwenye maisha yako. Jeshi la malaika 12, malaika saba wasimamao mbele za Bwana wa nchi wanapita na jeshi kubwa la moto. Malaika saba wasimamao mbele za Bwana wa nchi, magari ya moto, farasi wa moto, magurudumu ya moto, wanapita kila mahali, wanavunja kila laana, wanavunja kila mikosi, wanavunja kila uchawi, wanavunja kila ushirikina, wanavunja kila majoka, wanaharibu kila kazi za giza, kila kazi za giza ndani ya ukoo wako naona zinavunjika kupita kawaida. Naona miungu yote ya ukoo wako ipo inavunjika kupita kawaida. Fungua moyo. Roho Mtakatifu anajaza nguvu kupita kawaida. Naona moto unashuka. Naona moto wa Roho Mtakatifu unashuka. Naona damu ya Yesu inavunja kila laana, inavunja kila mikosi, inavunja kila uchawi, inavunja kila uganga, inavunja kila ushirikina, inavunja kila mapepo, inavunja kila majini, inavunja kila falme, inavunja kila mamlaka, inavunja kila wakuu wa giza, majeshi yote ya pepo wabaya, viumbe vya kichawi, wanyama wa kichawi, wadudu wa kichawi, ishara za kichawi, manuizi ya kichawi, marango ya kichawi, marango ya kichawi, marango ya kichawi, roho za Freemason, roho za mashetani, roho za kuzimu, roho za uganga, roho za uchawi, roho za ushirikina, mamlaka zozote ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, ndani ya uzao wako zimevunjika, na watoto wako wote sasa wanaenda kufundishwa na Bwana. Wanaanza kufundisha na Bwana na amani yao inakuwa ni nyingi. Maisha yako yanaanza kupata furaha, yanaanza kupata amani. Naona Roho Mtakatifu anafanya kitu ambacho sijawahi kuona anafanya. Ni mara ya kwanza anafanya, ni mara ya kwanza anafanya. Anaonesha ishara, anatoa ishara, analeta ufungulivu, analeta baraka, analeta uponyaji, analeta nguvu kupita kawaida kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naona mbingu imefunguka, mbingu imefunguka kwa ajili yako, mbingu imefunguka kwenye huduma yako, mbingu imefunguka kwa uzao wako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye maisha yako ya kiroho. Uweza wa Mungu unashuka kupita kawaida. Naona Roho Mtakatifu anakujaza vipawa. Naona karama 9 za Roho Mtakatifu zinashuka juu yako. Naona karama 9 zinaingia ndani yako na ndani ya familia yako na ndani ya ukoo wako. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Naona roho 7 za Mungu zinaachiliwa. Naona roho 7 za Mungu zinaachiliwa. Naona roho 7 za Mungu zinaachiliwa. Naona karama 9 za Roho Mtakatifu zinaachiliwa. Kipawa cha unabii kinaachiliwa. Kipawa cha unabii kinaachiliwa. Mamlaka ya kinabii yanaachiliwa. Nguvu ya utumishi unaachiliwa. Yanaachiliwa ndani yako, ndani ya uzao wako. Wote wanageuka kwa watumishi wa Mungu. Nyote mnageuka kwa watumishi wa Mungu. Wewe na mume wako na familia yako. Wewe na mume wako na familia yako na ukoo wako. Lango la kinabii linafunguka. Lango la kinabii linafunguka. Lango la kitume linafunguka. Mamlaka ya utumishi yanafunguka. Nguvu zinafunguka. Karama zinafunguka. Neno la hekima, neno la maarifa, neno la ufahamu, karama ya imani, karama ya kupambanua roho, kunena kwa lugha, kufasiri lugha, vyote vinafunguka, vyote vinafunguka. Karama ya uponyaji, karama ya miujiza, roho 7 za Mungu, karama 9 za Mungu, roho 7 za Mungu zinafunguka. Neno la hekima, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho ya Bwana, roho ya Bwana, roho ya shauri, roho ya shauri, roho ya shauri, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya hekima imefunguka mara ya kwanza.
Mara ya pili, vipawa na karama vimefunguka, roho saba za Mungu zimefunguka, umejazwa Roho Mtakatifu. Mara ya kwanza naona Roho Mtakatifu anakujaa kwa nguvu isiyo ya kawaida. Naona uponyaji kupita kawaida, miujiza kupita kawaida, ishara kupita kawaida, maajabu kupita kawaida, kupita kawaida. Ishara ya Roho Mtakatifu anaiachilia kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo. Miujiza inaachiliwa kupita kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, maselafi wanapita, makerubi wanapita, jeshi lote la mbinguni linapita. Umepokea ulinzi wa mbingu, umepokea ulinzi wa mbingu, umepokea ulinzi wa mbingu, na roho zote za ukoo, mamlaka zote za ukoo, mizimu yote ya ukoo, madhabahu zote za ukoo zimevunjika, madhabahu zote za mizimu zimevunjika, laana zote zimevunjika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kuanzia sasa mpaka milele. Ninafunga roho za visasi juu yako, nafunga roho za malipizi juu yako na juu yangu na familia yangu na uzao wangu na huduma yangu, kuanzia sasa hivi, kuanzia dakika hii, kuanzia sekunde hii, nafunga roho za visasi na malipizi juu yako, familia yako, uzao wako, maisha yako. Roho za visasi na malipizi toka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye mizimu, kutoka kwa mwenye mashetani. Naachilia baraka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Kila atakayewabariki amebarikiwa na atakayewalaani ameshajilani mwenyewe, kuanzia sasa mpaka milele, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amemshangilie Baba Mtakatifu, Baba mwenye nguvu kwa makofi makubwa. Mshangilie Bwana Yesu Kristo, rafiki kipenzi cha maisha yetu, kwa makofi makubwa. Mshangilie rafiki yetu Roho Mtakatifu, msaada wa kweli, msaada wa pekee. Mshangilie. Imekuwa kuanzia sasa, wewe amini umefunguliwa. Kuanzia sasa amini giza limeanguka. Kuanzia sasa amini, kuanzia leo mambo yametendeka kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, na utaanza kuona matokeo makubwa na kuanza kutembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Cha msingi, zidi kukaa katika utakatifu, zidi kusoma neno la Mungu, zidi kuomba, zidi kuishi maisha matakatifu, na zidi kutengeneza safari ya maisha yako ya kumpendeza Mungu na kumtumikia Mungu na kuwafundisha watoto wako na familia yako kumcha Mungu na kumpendeza Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.